Hofu ina adhabu. Kwa nini hofu ina adhabu? Twende kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema katika pendo hamna hofu, lakini hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo, kwa kuwa Mungu ni pendo. Watu wengi wanasumbuliwa na tatizo la hofu, na tutayaona madhara yatokanayo na hofu. Magonjwa mengi walionayo watu ni hofu. Kuna hofu ya maisha, kuna hofu ya kukosa mahitaji, hofu ya kukosa mtaji, hofu ya kukosa watoto, hofu ya kutokubaliwa katika jamii. Hofu huzaa woga, hofu huzaa mashaka, na ndiyo adui wa afya yako, adui wa ustawi wako, adui wa maendeleo yako, adui wa mafanikio yako. Dunia yote inatahayarika, inataabika kwa sababu ya huyo adui anaitwa hofu, anayezaa woga, mashaka na wasiwasi. Pia hofu ni mfilisi mkubwa wa nguvu za mtu au nishati ya mwili wa mtu. Mwanadamu Mungu amemwekea nishati au nguvu fulani ya kumwendesha, lakini mtu pindi anapopata hofu ikazaa woga, mashaka, basi nishati huanza kupungua tena kwa haraka kuliko kitu kingine chochote. Wengi wameathirika katika maisha yao. Wanafunzi wanapopata hofu, wanapoingia woga, wanapoingia mashaka, elimu zao huweza kuyumba, afya zao huweza kuyumba, jamii inayowazunguka hukosa ile amani, ustawi, maendeleo huondoka. Mtu akiingiwa na huyo adui, kama alikuwa ni mtendakazi, mchapakazi, anaanza kuathirika katika kazi yake, ufanisi hupungua. Hata uchumi wa mtu unaweza ukaondoka kwa sababu ya huyo adui. Nataka unisikilize, unipe masikio. Unapopatwa na hofu, baadaye huingia hali ya woga, na woga huzaa mashaka ili kupoteza tumaini au imani kwa Mungu. Matatizo tulionayo yanayotuendesha au yanayotukabili mpaka tunaanza kumwona Mungu yuko mbali ni baada ya kuingiwa na hofu. Na shetani hutumia silaha hii ya hofu ili izae woga, uingiliwe na mashaka, ukose tumaini na kumwamini Mungu, ubaki peke yako na umuone Mungu yuko mbali na wewe. Wengi wameshindwa kufikia malengo yao, ndoto zao katika maisha yao kwa sababu ya hofu iliyozaa woga, iliyozaa mashaka. Mtu anashindwa kuthubutu kufanya jambo kwa sababu hofu ikishamwingia mtu huanza kuogopa. Biblia inasema usiogope kwa kuwa mimi ni pamoja nawe. Ukisoma kitabu cha Isaya utaona kuna usiogope nyingi nyingi nyingi, karibu ya 200. Mungu akitoa ahadi kwa watoto wake wasiogope kwa kuwa Mungu yuko pamoja nao. Hakuna mwanadamu anayeweza kustahimili au kuishi Kwa uweza wake. Bila Mungu hakuna mtu anayeweza kushinda vita yoyote kama akiwa peke yake. Mara nyingi hofu inapoingia huweza kuleta uharibifu mkubwa katika nafsi ya mtu, akili ya mtu, na hata maendeleo yake huweza kudorora au kudhoofika kwa sababu ya huyo adui ambaye anaweza kutawala mfumo wako wa maisha. Madhara haya yanatokana na hofu yanaweza yakasababisha vitu vingi ambavyo ninaweza nikavitaja moja baada ya kingine. Kuna watu ambao wana magonjwa ya BP, kwa lugha nyingine inaitwa high blood pressure. Unapopatwa hofu, mwili unashindwa kustahimili kuweza kujilinda au kujikinga. Ile immunity, yani ile hali yake ya kupambana au kuzuia, kuresist mashambulizi yanayotoka nje, kwa sababu mwili umeanza kudhoofika, ile nishati niliyoitaja huanza kupungua. Kwa hivyo mtu anashambuliwa kwa haraka, pressure au BP inaanza kuzaliwa. Kwa hivyo mwili unaanza kufanya kazi ya ziada kujikinga, kujilinda, kuzuia, kwa sababu sio kawaida ya mwili kufanya kazi ya ziada. Kama Mungu alivyokutengeneza au alivyokuumba, amekuumba ule mwili ujiongoze, ujiendeshe kulingana na mfumo wa maumbile uliopo. Pale ambapo unapoingiliwa na hofu, mwili unaanza kufanya kazi ya ziada, unafikiri sana, unawaza sana, hatimaye unaanza kuogopa, woga. Hofu husababisha hali ya mwili kufanya kazi ya ziada. Angalia wewe jinsi ambavyo maisha yako yanavyobadilika kutokana na mazingira unayokutana nayo baada ya hofu. Na leo utapona, na ndiyo maana tukimaliza somo hili tutaenda kuomba. Hii high blood pressure husababisha ugonjwa wa moyo. Blood pressure husababisha ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo mwili hushindwa kutenda kazi, hufanya kazi ya ziada, mapigo ya moyo huenda mbio. Kuna watu wengi hapa anasema silali kwa sababu nasikia moyo unaenda mbio, mapigo yanaenda mbio, kwa sababu hofu imezaa woga, woga umezaa mashaka, tumaini limeondoka. Na wakati unapoingiliwa na hii hofu, hata mfumo wako wa mwili unabadilika, unasikia kuzimia kwa sababu ya kufikiri sana, mawazo na pia kubeba mambo mengi ambayo hustahili. Ukiangalia kamoyo ka mtu akafikia hata robo kilo. Nilikuwa nasoma juu ya mnyama twiga. Yule mwandishi wa wanyama anasema hivi, twiga ni mrefu, ana urefu wa mita 15. Ana moyo wenye uzito wa kilo 50. Fikiria, ukimwangalia twiga alivyo, aliyekomaa, ana uwezo wa kubeba moyo wa kilo 50. Yeye ana kilo 800 kwenda mpaka 900. Maisha yake ni madogo. Anazaliwa siku moja mpaka miaka 25 ameishazeeka, ameisha kufa. Haleluya. Anatembea polepole, anakula majani ya juu, lakini anakufa mapema. Ana moyo mkubwa, ana moyo mpana. Wengi hapa wakipanua mioyo, utasikia kuna watu wengi hapa walikuwa wananijia wakati nikifanya huduma kule, Baba, wamenipima, wamesema moyo wako umepanuka. Ni kwa sababu ya hofu. Moyo haupanukagi. Nini? Hofu. Mara nyingi mwili unapopata matatizo huzaliwa vitu vingi vingi kwenye mwili. Ngozi yako, sura yako huanza kubadilika. Wakati mtu anakaribia kufa, hata sura yake huanza kupata aibu ya kuangalia watu, kwa sababu hofu inatengeneza vitu vya kukosesha mtu ujasiri wa kufanya mambo, hata kuangalia watu moja kwa moja. Ukiweza kumshinda huyo adui, utakuwa na ustawi wa hali ya juu. Utafanya vitu vikubwa kwa jinsi isivyokuwa ya kawaida. Utajiamini kuliko kawaida. Utatoka kwenye viwango ulivyopo sasa katika jina la Yesu. Haleluya. Mwili wako unapopata ganzi mara kwa mara kwa sababu ya kutulia mahali pamoja. Kwa hivyo kuanzia sasa mwili wako hautakufa ganzi. Kuna wengine hata midomo hii inaweza ikafa ganzi. Unajua shetani anatafuta sehemu ya kudhoofisha. Anapodhoofisha kiungo fulani, basi unakosa amani. Hofu inaweza ikasababisha magonjwa ya kuwezeka usiku. Unaweza ukawa unaongea mwenyewe hata mchana. Hujawahi kuona watu wanatembea anaongea peke yake, amejaa hofu. Maana yake kuna tangazo la kifo. Hofu huleta adhabu, husababisha mauti, kifo, hatimaye mauti. Wana wa Mungu, kama tatizo limekutokea kwa sababu madhara yanayotokana na hofu kwenye maisha yako, siku ya leo ndiyo siku ya kupona kwako. Ukisoma Biblia, twende kitabu cha Warumi. Nataka tusome kitabu cha Warumi sura ya 5. Pole pole. Kuna vitu ambavyo vinatokana na kumwamini Mungu ili hofu ikimbie. Baadaye nitaendelea na madhara yatokanayo na hofu. Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo nasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitayarishi. Tumaini halifanyiki. Kwa hiyo shetani analenga kuleta hofu ili ukose tumaini, uanze kutahayarika, upoteze tumaini. Amani kwa Mungu. Unapokuwa na amani kwa Mungu, na Biblia inasema tuitafute imani, tuifuate na watu wote. Kwa hivyo imani na amani ni vitu vinavyokwenda pamoja. Hofu inaharibu amani ya watu, hofu inaharibu imani za watu, hofu inaondoa tumaini. Lakini tunapokuwa na imani kwa Mungu, tunakuwa na tumaini lisilotayarisha. Kutayarika ni kuwa na hali ya wasiwasi kwamba itakuwaje. Na hata Yesu akawa anafundisha akasema, msisumbukie mambo ya kesho, kesho itajisumbukia yenyewe. Hakuna mwanadamu awezaye kujiongeza urefu wa nywele zake wala kucha zake, isipokuwa ni wanawake tu ndio wana akili ya kuongeza kucha. Mungu awabariki na nywele. Wapigie makofi wanawake kwa sababu wana akili nyingi sana. Mwangalie George, hata nywele hazipo kichwani, lakini hawezi kwenda saluni akanunua wigi akavaa. Lakini mwanamke hawezi kukubali kichwa kitembee bea hata siku moja.
Takiwa usitayarikie chochote, hata kama utaishiwa fedha. Fedha sio maisha, maisha ni Mungu. Hata kama watu watakukataa, bado utasimama na Mungu. Maana yake Mungu hajafa. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele, asiyebadilika. Na yeye anasema nitakuwa pamoja na wewe taabuni, upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, upitapo katika maji ya mito hayatakuzamisha, upitapo katika moto hautakuunguza, upitapo katika mwali wa moto hautateketea. Unakuta mtu anapata kataarifa kabaya hivi kadogo tu, amefiwa msiba, anakimbia mpaka anaacha kuvaa nguo. Ngoja nikupe ka story ka kuchekesha. Kwetu kule mwaka 80 na ilikuwa 78, vita ya kwanza ya Idi Amin. 78 nilikuwa niko nimemaliza chuo, mwalimu wa mazoezi. Kwa hiyo nimemaliza, nilikuwa naenda kwenye mazoezi kufundisha. 78 mabomu yalikuwa yanashuka kama mvua, ndege zinazunguka anga, na Idi Amin akawa anatangaza akasema, nakamata Dar es Salaam kesho kesho. Unajua maneno ya hofu yakitangazwa yakasambaza, watu poteza mwelekeo, poteza tumaini, huanza kukimbia hofu. Idi Amin alipovuka Mtukula akavunja lile daraja, akasema nimeteka eneo lile la Mtukula, lile ng'ambo ya daraja ya mto Kagera. Kwa hiyo akaweka na bendera ya Uganda, akasema nimeshachukua mkoa wote wa Kagera. Mama mmoja baada ya kubeba mtoto akabeba mbwa. Wamekimbia maili nyingi, wameshatoka vijiji, wamehama, wameenda kambini. Mgongoni hajui kama amebeba mbwa, anajua amebeba mtoto. Oh. Fikiria mtoto wako ulikuwa unampenda, unamnyonyesha, unambusubusu, lakini ilipotokea hofu, tangazo la kifo, alichokumbuka ni kubeba mbwa, sio mtoto. Ilibidi sasa amwache mbwa aende kutafuta mtoto, ingawa vita ilikuwa inaendelea. Wana wa Mungu, hakuna kitu kibaya kama hofu. Unaweza ukatayarika ukakosa hata kuvaa nguo. Nyie wengine hamjui hata vita ikoje, sisi tumeonja. 70 na ngapi vita, sijui 70 na ngapi, 72, 78, vita tumeiona na kuishuhudia. Mimi Mungu alivyoniumba, aliniumba kwa moyo wa ajabu, siogopagi. Nakwambia hivi, na wewe usiogope, yaani usiogope. Usiogope kifo, usiogope mauti, usiogope chochote, usiogope. Mnatakiwa kuwa bold, kuwa jasiri. Mtu akiishiwa hela hapa, ninajua simuona watoto wameimba hapa, baba na mama wakitengana, wakigombana, wakifarakana, sisi watoto tutaenda wapi? Unafikiri ugomvi unatoka wapi? Baada ya kuona mfuko umeyumba. Mfuko ukiumba hapo, mama anaanza kumuuliza, hivi wewe mwanaume ulinileta hapa mimi kuwa unanishindisha njaa? Hujawahi kuambiwa hivyo? Sisi tulishaambiwa. Mwanaume gani? Nalala tu. Amka ukatafute hela, mimi nimekuja kula hapa. Unanishindisha njaa. Kama wewe mwanaume hauko jasiri, ndugu, utaenda kuiba, utaenda kutapeli. Mimi ukiniambia hivyo nachukua blanketi kabisa, najifunika hata kama kuna joto. Sikusemeshi, najua anayeongea sio wewe, ni adui kuniteteresha. Kama leo sijapata, najua kesho nitapata. Leo yangu sio kesho yangu. Anayumbishwa na jambo dogo. Wanaume wengi wamekimbia familia zao kwa sababu ya hofu, kuchekwa. Mimi hata ukinicheka kwa sababu hujanizaa wewe, hujanileta Kahama, cheka mpaka asubuhi utalala. Mimi nitaendelea na maisha yangu, nitasimama kwenye maono yangu. Acha kuogopa. Wengi wamekimbia kwa Mungu, wanakimbilia kwa shetani kwa sababu ya hofu.
Wengi wanaenda kutafuta msaada nje ya Mungu. Ngoja nikuulize, ukinunua bunduki inakulinda, unailinda? Kwa nini unailinda bunduki? Sheria ya nchi inasema ukipewa silaha ya moto lazima uilinde, ikipotea utafungwa. Sasa kwa nini uilinde bunduki kama inakulinda? Nani mwenye akili, bunduki au wewe? Ukienda kwa mganga ukapewa ilizi, nani analinda ilizi? Nani mwenye akili, ilizi au wewe? Umeona hofu? Yaani wewe unaonekana ni mjinga wa kupindukia. Inahitaji mwalimu mjinga aliyebobea mwenye PhD aliyekufundisha. Hofu ni sawasawa na bunduki unayoilinda, kwa sababu hofu ikishaingia unaanza kuilinda hofu. Umeelewa? Yaani hofu ikiingia, mashaka yakiingia, woga ukiingia, wasiwasi, unaanza sasa kulinda mashaka hayo, kulinda woga huo, kulinda wasiwasi huo, kuilinda hofu ili iendelee kukaa ikutawale. Hata uwezo wako wa kufikiri unapungua. Petro, hebu tumsome Petro pale kitabu cha Mathayo sura ya 14. Petro sura ya 14 mstari wa 25. Tumwangalie Petro aliyekuwa na Bwana wetu Yesu wakiwa wanasafiri katika mashua, na Yesu alikuwa mbali nao, aliwaambia watangulie wavuke mpaka ng'ambo. Walipofika ng'ambo, Yesu akaja nyuma yao akitembea kwa miguu juu ya maji. Petro alipomuona akamwambia, ikiwa ni wewe Bwana, niamuru nije kwako. Yesu akamwambia, njoo. Sasa tusome Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 25 hadi 33. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Mstari wa 30. Lakini alipouona upepo, yaani alipoanza kuyaona matatizo kwa macho yake kulingana na mawazo yake kwamba anayetembea juu ya maji ni Petro, kumbe ni Yesu aliyekuwa anamtembeza juu ya maji, akaanza kuzama. Alipouangalia upepo, watu wengi wanaangalia matatizo, na ndio maana wanaanza kuzamishwa na yale matatizo. Petro alipoanza kuona miguu yake inatembea juu ya maji, akadhani ni yeye, akayaona matatizo, akaona dhoruba, akauona upepo. Baada ya kumuona Yesu aliyemwambia njoo, wewe ndiye Yesu aliyekuleta hapa, alikwambia njoo, usianze kuangalia upepo na madhoruba yanayokupiga. Utazama, usizame. Sikiliza ule mstari wa 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Yesu au Bwana niokoe. Mstari wa 31. Mara Yesu akanyosha mkono wake. Yesu hakuwa pale karibu. Uone Yesu ni wa ajabu, na mkono wake ni mrefu kuliko kawaida. Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba. Kumbe hofu inazaa imani haba. Mbona uliona shaka? Umeona, na shaka likaingia. Mstari wa 32. Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Baada ya mwenye kuokoa akamshika, akamuokoa, akampandisha kwenye chombo, upepo ukafanyaje? Ina maana ya kwamba baada ya Petro kukumbatiwa na Yesu na kumuondolea yale mashaka yaliyokuwa yamemjaa, ule upepo aliokuwa anauona uliondoka. Nafikiri Yesu leo atakapokushika mkono, yale mashaka ulionayo, matatizo yanayotaka kuzamisha yatakoma, yatakoma, yanaenda kukoma. Na ndio maana mwaka wa kutiwa nguvu kuendea mwaka wa nini? Wa kustareheshwa na nani? Haleluya.
Wengine mnakuwaga hamji kanisani kwa hamjui hata kinachoendelea. 33. Nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Kwa nini waanze kumwona Yesu anamuokoa Petro, upepo unakoma, alafu ndio wamuone waseme wewe ndio mwana wa Mungu? Wengi hapa, wengi hapa, nimesema wengi wamepoteza miujiza yao kwa sababu wanaangalia matatizo. Wanaanza kumsujudia Yesu baada ya kupona kwenye ule upepo. Unatakiwa umsujudie Yesu hata kama hujauona upepo wala dhoruba wala hakuna matatizo. Ndio maana unahitaji kuogopa chochote. Wewe huwezi lolote. Ndio maana Mtume Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wewe huwezi lolote. Kuna wimbo anaimba hapa, bila wewe siwezi. Si ni kweli? Bila yeye wewe ni kitu gani ambacho unawezeshwa? Unajiwezesha wewe. Unawezeshwa. Sema nawezeshwa. Nataka leo madhara ya hofu ambayo yamekupata kwenye maisha yako yamechangia kuharibu vitu vyako vingi kwenye maisha. Leo, leo, sema leo. Leo yaondoke. Kwa hiyo tunamuona Petro alipojiona yeye, unajua tatizo linakuja kwenye ile nafsi. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yeye Petro aliona kama yeye ndiye anayetembea juu ya maji. Hizi hofu zinaweza tukaziita fikra laini, fikra nyepesi, mawazo mepesi, pale ambapo tunadhani ya kuwa kila tunachokiwaza kitatokea. Watu wengi hapa wamewaza, mimi nimeambiwa nina uvimbe, nataka nifanyiwe operation. Fikra laini, mawazo mepesi. Sio kila kilicho kivimbe tumboni kinafanyiwa operation, kitaondoka kwa jina la Yesu. Ili mradi uwe na amani kwa Mungu, uwe na imani kwa Mungu, na wala hutayariki kile unachokisikia. Wana wa Mungu, Mungu ametupa neema hii kuyasikiliza mafundisho yake, kutujenga ufahamu wetu na kutujengea imani na ujasiri, ili tusiogope. Bado safari ni ndefu. Bado safari ni nini? Bado tuna kazi kubwa iko mbele yetu ya kufanya. Ukianza kuporomoka poromoka kwa sababu ya mashaka yaliyojengwa, kwa sababu ya maisha unayopitia na mazingira unayopitia na maneno unayosikia, yatakuharibia maisha yako. Na Mungu hapendi uharibikiwe wa maisha yako, hupendi kuharibikiwa maono yako wala malengo mpaka yatimie. Mbeba maono hafi. Ngoja nikupe mfano. Mtu mmoja akiwa ni kichaa, akiwaza ya kuwa kuna mtu anataka kumpiga risasi, ataanza kukimbia na kuanza kupiga kelele na kujificha. Atasema kuna mtu anataka kuniua, nimeona mtu anataka kuniua. Si kuna watu hapo waliwahi kuugua, wanaona watu wanataka kuwaua. Hujawahi kuwaza? Unaona kama mtu anataka kukuchoma kisu, unamuona kabisa katika uhalisia, kumbe sio halisi, ni ukichaa. Unajua kuna kila mtu hapa anakaasirika nini kamento. Wengi humu mnafikiri mento hamna. Ndio maana kila siku mnakujaga hapa mnaombewa. Sasa tunaita wageni, wageni njoo. Utaona wenyeji wanatoka mbele, nasema mento. Toka ameanza kuombewa hajaamini kama ni mzima, anajua yeye bado ni nani. Ndio maana kichaa akiwaza kuchomwa kisu au kupigwa risasi anaanza kujificha. Anasema kuna watu wananikimbiza, nimeona watu wananikimbiza. Ukianza kuona mtu anakuambia na watu wanaanza kumkimbiza, kamento leo katoke kwa jina la Yesu. Eti katatoka eti. Haleluya. Mungu atusaidie. Kuna mambo mengi yanayochangia kudhoofisha maendeleo yetu. Mambo mengi. Tungekuwa tumefika mbali, lakini kwa sababu ya hofu. Hofu ina adhabu, wapendwa. Mwambie jirani yako, hofu iliyo na adhabu ikutoke katika jina la Yesu.
Nataka nikwambie jambo moja. Sio kweli kwamba hakuna kitu kama hicho kinaweza kukutokea. Wewe sio kichaa. Kwa nini uyaweke mawazo yako, uyape umuhimu kama ni halisi ama kama ni dhahiri? Kwa nini? Kwa nini ufikiri kufa? Ni kwa sababu ya hofu. Ndio maana Mungu amenipa somo hili kuniponya mimi na kukuponya wewe juu ya yale unayoyawaza, unayoyafikiri kabisa. Kwa mfano, wenzetu huwa wanaombeaga safari. Baba, katika jina Yesu nasimama kinyume na pepo wa ajali. Pepo wa ajali anakusubiri kwa sababu ulimuita kulingana na mawazo yako, unaogopa ajali. Kile ukiogopacho ndicho kinachokujia, ndicho kinachokutokea. Usiwe na mawazo ya ajali, usiwe na mawazo ya kupinduka, usiwe na mawazo ya kufa. Ukiogopa kifo kitakuja tu, kwa sababu chenyewe kinakaribishwaga. Akajaga kabisa pepo ajali. Unafunga na kuomba wiki nzima, unaombea safari ya kwenda Tanga au Moshi au Dar es Salaam. Kile ukiogopacho, kama anavyosema Ayubu, kile ukichacho, yaani kile unachokiogopa ndicho kinachokujia. Unaogopa nini wewe? Nakuuliza, unaogopa nini? Muulize jirani yako, unaogopa nini wewe? Anasemaje? Anaogopa nini? Hawezi kujibu. Mara nyingi watu wengi tunawaza vitu vibaya, si ni kweli? Vitu vibaya. Tabia sugu nyingi walizonazo watu zinasababishwa na fikra, kama vile kuwaza. Unapowaza sana, tabia sugu zinaendelea kuzaliwa, ndizo zinazokutia hofu. Usiruhusu mawazo yako ya kufanya uwe mtumwa wa jambo lolote. Usiruhusu mawazo yako ya kufanya kuwa mtumwa wa fikra mbaya kwa sababu ya hofu. Mawazo, mara nyingi ukiweka mawazo yako sana katika kitu fulani, inaweza kushawishi nafsi yako ikawa tabia yako na utendaji kazi wako, kwa sababu ya kile kitu ambacho umewekea fikra sana, unakiwaza sana sana sana, kikaanza kujenga hofu na kuanza kuwa kweli. Mara nyingi tunapoenda mahospitalini, nimekuwa nikipokea taarifa watu wako hospitali, mtoto wangu wamempima, wamesema ana appendix, anataka kufanyiwa operation. Naambia sio kweli. Wanamhamisha yule mtoto, wanampeleka hospitali nyingine government, wanasema tumeona kongosho imevimba. Sio kweli. Tayari unaanza kutayarika, unakimbia hospitali. Hiyo hospitali wamekula hela, wamekuambia subiri tumfanyie operation, kuna vipimo tunachukua, unatoa hela, unatoa hela, unatoa hela, hatimaye mgonjwa wako hali yake inakuwa mbaya. Sasa ndio unakumbuka kutafuta namba ya simu ya Mwemezi. Mtu wa Mungu uko wapi? Tena utaje hata jina. Nina mtoto hapa yuko mahututi kabisa, umeanza kumweka na oksijeni. Naambia hamna. Njoo. Ah, yuko hospitali amelala. Umejaa hofu. Si kila unachokiwaza kinaweza kutokea, lakini ukikiruhusu na ukakiwekea kipaumbele na umuhimu, kinakuwa kweli. Ukiwaza mtoto wako kwamba atakufa, usikubali mauti au kifo kimchukue mtu ambaye hajamaliza kazi. Ngoja nikwambie, kama hujamaliza kazi, hata ungeomba kufa ufe, lakini ni muhimu sana kutowaza juu ya kifo. Lakini unajua kifo kipo na wala ukiogopi vyovyote vile. Kwani wanajeshi si wanaimbaga nyimbo?
Wewe niwaulize, kwani wanajeshi wanapobeba bunduki hawajui kwamba wanaweza akapigwa risasi? Ndio maana wanavaa zile nguo za camouflage ili waonekane kama hawatapigwa nini, na wanasonga mbele na wanashinda vita na wanarudi. Sisi tunaogopa nini? Kwa nini tumejijengea hofu? Tunawaza sana juu ya matatizo. Kwa mfano, hali ya maisha ya uchumi. Uchumi ndugu, unafanya watu wafikiri vibaya, na ndio maana unakuta kuna matapeli wengi, wezi wengi, kwa sababu wana hofu ya maisha. Usiwe na hofu ya maisha hata siku moja. Usiwe na hofu hata siku. Askari kamili wa Yesu. Kwa hivyo kuna njia ambazo tutaziona zinaweza zikatumika kushughulikia na kushinda hofu. Jambo la kuzingatia, ongeza ujuzi na maarifa. Ongeza ujuzi na nini? Na maarifa. Hofu inatokana na ujinga. Mwambie jirani yako, hofu inatokana na ujinga wa kutokujua. Kama mtu huna taarifa sahihi au taarifa ya kutosha kuhusiana na jambo fulani unalotaka kufanya, hofu itazaliwa. Kwa mfano, juu ya swala la biashara, hujawahi kupata taarifa au maarifa juu ya kile unachotaka kwenda kufanya, akatokea mtu akakwambia, we unaweza ukafungua duka wewe, shule hujasoma, mtaji huna, tayari. Hizo ni taarifa mbaya ambazo akili yako itazipokea na moyo wako utaanza kuchukulia kama ni sahihi. Unaacha, unakata tamaa. Kwa hiyo hofu inasababishwa na ujinga wa kutokujua. Ndio maana unahitaji kuongeza maarifa siku hadi siku. Katika yale mafundisho ninayofundisha Pata Ufahamu kila siku asubuhi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kazi yangu inalenga kukuimarisha kifikra, kiakili, kiroho, ili uweze kupata ufahamu, insight. Unapopata ufahamu kwenye maisha yako, maana yake ujinga hautazaliwa kwa sababu ya hofu. Hofu ni ujinga wa kutokujua. Ukishajua jambo, sio rahisi likakuyumbisha. Ni kweli si kweli? Vitu vingi si mnavijua nyie? Si mnavijua kwa sababu mmeongeza nini? Maarifa. Na hapa mimi ninakupa maarifa. Usiyumbishwe na jambo lolote, ili mradi huo una taarifa sahihi juu ya kile ambacho unatarajia kukifanya. Watu wengi mwaka huu hawajalima kwa sababu wamesikia mvua haipo. Lima, vikauka, uje umuulize Mungu, si umesema majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma? Mbona? Mwambie Mungu sasa, si ulisema majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma? Ukishaweka mashaka hautafanya kitu. Twende kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa 11. Mwenye kuangalia upepo hatapanda. Mwenye kuangalia nini? Maana yake wewe unaangalia mazingira, hali, unaangalia watu. Hivi watu watanionaje? Mwenye kuangalia mawingu, atazamaye mawingu hatavuna. Hivi nikienda kuvuna si mvua itanyesha? Bora nikae ndani nisubiri mvua inyeshe. Nani alikwambia inanyesha? Ingawa nasema dalili ya mvua ni mawingu, lakini umeambiwa mvua inanyesha. Mwenye kuangalia upepo hatapanda. Unaangalia nini? Kama alivyoangalia Petro akaanza kuzama. Wewe ni kitu gani unachokiona mbele yako? Mashaka, hofu, wasiwasi, maisha ni magumu. Unakuta mtu mwingine anakuambia, unajua maisha ni magumu. Kuwa mgumu kuliko maisha, kuwa mgumu kuliko jiwe. Yanapokuwa magumu, wewe zidi kukomaa. Komaa mwanangu. Huwezi kupasua kama hujakomaa. Dunia hii sio lele mama. Anasema asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Kama hujafundishwa na mama yako, ukija hapa unakomaa. Unafanyaje?
Kulia, oh, unajua mke wangu, mimi naona sasa nihame hapa, niuze na nyumba. Uende wapi? Zitakulamba. Acha kulegea. Unalegea kwa sababu eti pesa una. Kwani ukikosa pesa mwezi mmoja miwili, akili ya kubuni vitu itakuja. Na ndio maana mtu ukiona amekabwa sana usimsaidie. Ukimsaidia wakati wa shida atasahau kwamba kuna namna ya kujitoa hapo. Mnyime kwanza, hata kama unacho unamwambia, unamwangalia, usiwe na wasiwasi, Mungu yuko pamoja na wewe. Unamtia kamoyo, unamtia kamoyo kama. Lakini akija pesa hii, hatafanya kitu. Ndio maana Mungu ametupa wanawake wanakuaga wakali. Atakutoa humo ndani, utatoka tu. Ukikaa hapo, wewe baba, vipi vipi wewe hapa watoto watakufanyia? Unasema kwa kweli ngoja nitoke. Unazunguka mji mzima. Hola, ukirudi umerudi, mke wangu unajua, mke wangu wewe bwege nini wewe? Mimi naondoka, mimi naondoka. Ukiona tena ukose tamtamu, hamna. Inabidi usakame uende kwa mtu kama Mwemezi, uanze kumpiga maneno mawili ya kukuachia kitu kidogo. Haleluya. Kwa ongeza maarifa, ongeza ujuzi juu ya kile ambacho ukifahamu au ukijui. Ukitaka kufanya jambo lolote, waendee watu ambao wanajua wakusaidie. Tafuta watu ambao hawana roho ya korosho, waulize, watakusaidia. Amen. Kwa mfano, kama hujawahi kuendesha gari, unaweza ukadhani kwamba kuendesha gari ni kazi kubwa. Wakina mama wangapi ambao wako tayari kuendesha magari? Wako tayari kuendesha gari? Yaani mtu anasema mimi nataka kuendesha gari. Nyosha mkono kabisa. Na nitawaombea leo. Kuendesha gari ni rahisi sana. Mimi nilipoanza kutaka kununua gari sikuwa na pesa, lakini nilisikia sauti, nenda shule ukasoma. Nikaenda shule nikasoma. Wakati tulipokuwa tunaendesha yale magari ni mabovu yale ya driving school. Yaani unapoendesha unaiona mpaka na lami, mpaka na udongo. Sasa miguu isitatumbukia. Lakini mwalimu huku ana clutch yake, ana breki yake. Akiona unayumba anakanyaga. Na yuko tayari haraka kuchukua ule usukani auongoze, alafu anakuacha ili kukujengea ujasiri. Kuendesha gari ni rahisi mno. Kuendesha gari ni rahisi mno. Mwambie jirani yako, kuendesha gari ni rahisi mno. Hapa kila mmoja anaweza akaendesha gari, kila mmoja anaweza akaendesha gari. Mzee Chizi hapa anaendeshaga bodaboda, nikiangalia na umri wake sasa, huyu mzee naye anaendesha bodaboda, haogopi. Mimi nafikiri wanaocharazaka bodaboda ni vijana, kumbe na wazee wamo. Usiogope, unaweza ukafanya kitu chochote kwenye maisha yako. Hata ndege unaweza ukarusha, ili mradi upate ujuzi na maarifa kwa kile unachotaka kukifanya. Chochote kile unaweza kukifanya. Angalia hata mabinti wengi hawajui kupika. Walishajengewa kisaikolojia kwamba hawawezi kwa sababu hawajafundishwa na mama zao. Anza hata kujikaangisha kaangisha hata biskuti bibi nini, jikaangishe kaangishe kama mtoto, utajua. Jipikirishe pikirishe. Kwani mimi nilijuaje? Si nilianza kujipikirisha. Hivi hapo mimi nikikaa na mtu anaweza akashangaa. Ukija mimi nyumbani kwa mfano kule Dar es Salaam, mimi nafika zamu yangu ya kupika, nawaambia toka wote hapa, nikatie vitunguu, nyanya na manini na nini, niandalie unga, na watengenezea leo biskuti, natengeneza biskuti nini, natengeneza sijui nini natengeneza, alafu naambia leo kula.
Unajua kila kitu unaweza. Ngoja nikwambie, kila kitu unaweza. Ondoa hofu kwenye maisha yako. Sasa wa baba akisukuma, mwambie aende jikoni apike ugali. Yeah. Kama utafikiri nani nazi na miwa itadondoka, wewe ingia jikoni wapikie. Siku moja hapa niliwaambia wa baba muwe na zamu ya kupika chakula kwa ajili ya watoto. Walienda. Waulize mlienda? Wewe Bupere ulienda, Bupere tu peke yake. Wengine hawakuingia jikoni, wanaogopa wasione kwamba ni wanawake. Kupika sio mwanamke. Siku moja mwanamke ataumwa na hakuna mtu wa kukusaidia, utalala njaa. Usiogope. Hata kama wewe umri wako ni mkubwa, ingia jikoni, kata vitunguu, wala ubadiliki kuwa mwanamke. Ni hofu. Hofu leo itawatoka kwa jina la Yesu. Unajua, ngoja nikwambie, sisi tunaweza. Tunafanyaje? Tunaweza. Tunaweza. Narudia tena, wa baba, pata nafasi siku moja, andaa chakula kwa ajili ya watoto wako. Andaa kwa ajili ya mke wako. Kama mko wawili, unamwambia mama kaa pembeni, vyombo usioshe, ataosha wa mama. Lakini ingia jikoni, hata kama hujui muulize unaanzaje. Usianze na vitunguu kabla hujaweka mafuta yakaiva, muulize. Tunaweza kufanya vitu vikubwa sisi. Mimi ngoja nikwambie, jengo hili limenifundisha mambo makubwa sana. Zamani mimi nilikuwa kabla sijafanya mradi wowote lazima nianze kukaa chini, nitafute pesa, nichangishe, nifanye hivi, nihamasishe. Lakini sasa hivi siwazi kama kuna mtu wala kuna watu. Ninachojua kazi itafanyika na siogopi. Unaweza. Hii itakujengea imani kwamba na wewe unaweza ukajenga nyumba yako. Hii ni darasa, ni shule ya kukufanya na wewe ufanye vitu vikubwa nyumbani kwako. Usiogope kufanya chochote. Wangapi wanataka kuwa mafundi cherehani? Kazi hana mpaka leo. Angekuwa amesoma kama angenisikiliza sasa hivi, angekuwa na cherehani lake anapiga piga hapo anapata na hela. Ndugu, lazima upate ujuzi na maarifa. Usilolijua ni usiku wa giza, na uwezi kutoka eti kwa sababu una degree. Ujuzi ni wa muhimu sana. Mwaka huu kama una mtoto yuko nyumbani, mpeleke akajifunze ujuzi, sio elimu, sio shule, ujuzi. Mwambie jirani yako ujuzi. Una mwanamke yuko pale nyumbani, ni binti, hajui hata kushona kifungo cha suruali, hajui. Yuko hapa anasubiri umletee chakula, apake poda, apendeze, ili usiku jioni uje upate tamtamu. Acha ujinga. Mfundishe ujuzi. Kitu gani mapishi? Kitu gani ushonaji? Kitu gani ususi? Hata leo ukilala unamwacha, anaweza akaendelea na maisha yake. Wape watu ujuzi, na tunataka kanisa liwe na watu wenye ujuzi. Angalia kazi iliyofanyika hapa. Huu ni ujuzi uliotoka humu, maarifa yaliyotoka humu, na mtashangaa vitu vingi vitakuwa vinafanyika, hamjui nani. Sisi hatuleti mafundi kutoka nje, ni humu humu. Kwa nchi yote wanayaona dunia nzima, hawaoni. Tumeleta watu, mtu kutoka Dar es Salaam au Mwanza. Hofu za ujinga, hofu kwa sababu ya kutokujua. Unashindwa kufanya kitu eti kwa sababu hujui, eti kwa sababu huna maarifa. Leo pokea maarifa katika jina la Yesu. Hili kanisa ni kubwa. Hili kanisa ni kubwa na watu wakubwa. Mmesoma mpaka digrii zimepepea, lakini hamzitumii hizo digrii mlizosoma. Mpo hapa mnasubiri kwenda mbinguni. Mbinguni unaenda kufanya nini? Ile Warumi sura ya 5 nilisoma pale mstari wa 4 na wa 5. Njia ya pili, kujijengea ujasiri.
Jijengea, kujijengea. Nani anataka kuwa jasiri leo? Nani anataka kuwa jasiri? Nani anataka kuwa jasiri? Nawaangaliaga mimi. Yaani mstari wa 4 na 5. Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Uthabiti wa nini? Uthabiti wa nini? Wa moyo. Kama nilivyokuambia hivi, gari unaweza ukaendesha, ndege unaweza ukaendesha, bodaboda unaweza ukaendesha, baisikeli unaweza ukaendesha. Mimi baisikeli nilijifunza mwenyewe, sikufundishwa. Nilienda kanigonga kwanza ukutani, nikanyanyuka, nikasema nitaweza tena. Unakubali, ukubali, nikaendesha. Bodaboda nilianza kuendesha mwenyewe. Walinishikilia, wamenishikilia mara ya kwanza, ya pili, nilipotimua nikafika kule, nikasema kumbe naweza. Sikwenda driving school kwa ajili ya bodaboda, niliendesha mwenyewe ya ofisi. Maana hakukuwepo na mwalimu wala chuo cha kufundisha pikipiki. Nikaanza. Sikiliza. Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitayarishi kujenga ujasiri. Kujenga nini? Tunataka kujenga ujasiri. Kanisa linahitaji kuwa na watu ambao ni wajasiri kama simba. Kama nini? Kama simba. Asiwemo mtu humu anayelialia habari ya njaa, habari ya pesa. Jamani, mimi maisha sijui nitafanyaje. Utafanyaje? Unataka ufanyike? Kimbia uende Dar es Salaam uone, nenda Arusha uone. Anasema asiyetembea anafikiri labda mwisho wa dunia umeishia pale Kagongwa. Bado dunia ni pana mno, na maisha yanatakiwa uchagame. Chagama kwa lugha ya Kisukuma, ganga gangamala na kazi ya ganga. Mwaka wa kugangamala huu sio unalegea tu. Unajua mimi mwanamke, nafikiri wanawake wako unaliwa. Kuwa mzuri mpaka uwe unadondosha mafuta, hakuna atakaye kukula. Utabaki hivyo hivyo na njaa yako. Tikisa kiuno barabarani, hakuna atakaye kupa hela kwa sababu ni mzuri, unatembea unatikisa kiuno. Hayupo. Kazi ndio itakayokulipa. Mimi wana hapa mabango ya nguvu. Sema amina. Kuwa jasiri, jijengee ujasiri. Hata ukiona mwanamume ni barazuri anakusumbua, wewe kanda chapati uza, ili mradi umepata kilo 1 ya mafuta ya ngano. Kanda chapati uza. Ukipata wateja wawili wakizipenda, achana na huyo barazuri wako, maana mabarazuri wako wengi. Ili kuondokana na hofu, jenga ujasiri. Inahitajika kujijengea ujasiri. Tabia ya ujasiri ni muhimu sana kwa kila mwana wa Mungu. Ukiwa mwoga, ukiwa na mashaka, ukajaa wasiwasi, utakufa haraka bila kujiandaa. Uzuri ni kwamba tabia ya ujasiri mtu anaweza kujifunza kama anaweza kujifunza chochote. Tabia ya ujasiri, unaweza ukajifunza tabia ya ujasiri kama unavyojifunza chochote. Kama unavyojifunza kuendesha baisikeli ukaweza. Huku wanawake wengi wanaendesha baisikeli. Tabora ndio kiboko. Yaani katika mji wenye baisikeli na wanawake wanaendesha baisikeli, Tabora namba 1. Na huku wengi wanaendesha na baisikeli. Jifunze tabia ya kujijengea ujasiri. Wakucheke huko mtaani, wakuseme yale unayoyafanya, waseme huyu hamna, hana mtaji, kumbe na wao ndio wanafilisika, wewe unaendelea kupaa, unapanda, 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 unapanda. Mwanaume aliyekuacha, narudia, mwanaume aliyekuacha akikuona leo unavyopendeza, Atatamani kukulamba miguu. Mwambie njoo nikufuge. Ukiona anajipendekeza mwambie rudi nikufuge. Na wako wanawake wanaofuga wanaume huko. Akikubali kufugwa mfuge. Maana si mbwa wa kubweka. Usikubali kufugwa. Mwanaume usikubali kufugwa. Jenga ujasiri wa kufanya vitu ili usifugwe. Wanaume hawajapiga makofi, wanataka kufugwa. Wangapi wanataka kufugwa? Wangapi wanataka kujenga ujasiri wasifugwe? Mimi hapa namba moja, sitaki. Sitaki hata mke wangu anisaidie. Eti ananipa hela, sijui ananisaidia. Mimi usinisaidie. Sitaki kusaidiwa. Nataka nifanye kazi, usapoti kile nilichofanya. Haleluya. Ukitambua kwamba katika mipango na malengo yako hutakutana na changamoto, na kisha ukatambua kwamba kila kunapopambazuka na unapokaribia kuvuka, changamoto hizo zinaanza. Kwa hiyo huwezi kufikia malengo yako kwa sababu unaogopa changamoto. Changamoto ni mtaji wa pendo, inakufanya ufikiri mara mbili. Ukiona umekosea, unabadilisha njia. Kuwa na plani A na B. Lazima uwe na mipango ya kuyafikia malengo yako. Ni lazima ujasiri uwepo kwa ajili ya hizo changamoto. Upambane na hofu ambayo ni tabia mbaya inayodhoofisha maisha ya mtu.